Kiki. Kiki kwa msanii kawaida, cha kwanza hilo utakiwa utambue. Yaani kwa mziki wetu wa Tanzania kiki ni kawaida sana. Siwezi ishi bila wewe, siwezi kula bila wewe. Akinitongoza. Akinitongoza mimi sifanyi naye kazi.
Yes, ni exclusive interview na mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Kunchu. Ana vitu vingi na ana kipaji ambacho pengine sio kila mrembo anacho. Kimtazama tunaona ni mrembo ambaye amebarikiwa talanta au amebarikiwa kipaji ambacho sio rahisi mimi kuelezea, labda yeye ndo aenda tukamsikilize na tuone ni kitu gani ambacho zaidi atakizungumza zaidi ya kipaji chake. Mziki kwa watoto wa kike umekuwa una changamoto nyingi. Kwa upande wako, changamoto gani hasa ambazo unahisi zinaweza zikakuvunja moyo ukaacha kabisa mziki?
Changamoto zipo nyingi. Mfano tukiwa tunapeleka labda kazi kwenye maredio, labda kwenye TV fulani, hata tunako rekodi pia changamoto zipo nyingi. Unakutana na maproducer wengine, yani wanakuwa hawako serious na kazi. Yaani hafanyi kazi na binti mpaka amtongoze. Kwa hiyo ile pale changamoto inapelekea wasanii wengi wa kike wanatukatisha tamaa, kwa sababu ukienda studio moja kurekodi akakutongoza, unaanza kuogopa, unajua labda tena nikienda studio nyingine labda nitatongozwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ile kitu inatuharibu sana wadada. Umeona? Lakini kama ukiwa serious na ukajua nini unataka na nini unafanya, hivyo vitu huwezi kuogopa, utapambana navyo.
Kabla hujaachia ngoma yako siku moja kabla, ni vitu gani ambavyo unajiandaa ili ngoma yako uweze kukupa matokeo ambayo unatarajia?
Naifanyia promo, challenge, wa mashabiki zangu pia wanafanya challenge kabla ya nyimbo sijaachia. Kwa hiyo nakuwa nimejiandaa kihivyo.
Mziki wako unaofanya ni mziki mzuri ambao pengine warembo wengi wameishia njiani licha kuwa walikuwa na vipaji kama vyako. Kwa upande wako umejipangaje ikiwa utakutana na changamoto kama rushwa za ngono, kama hivyo unavyosema maproducer wako serious, umejipangaje kwenye hilo ili angalau mashabiki zako usiweze kuwaboa?
Kwa upande wangu mimi nakutana sana na hizo changamoto, nakutana nazo sana tu, lakini napambana nazo na nazishinda, kwa sababu kwa mwanamke kutongozwa ni kawaida. Hata ukiwa mtaani usipokuwa msanii unatongozwa tu. Kwa hiyo ile kitu ni wewe sasa jinsi ulivyo. Je, ukitongozwa utakubali au utakataa? Lazima ujue nini unafanya kwa muda gani. Ukishajua tu hivyo, kazi inaenda.
Unakutana na shabiki anakuambia Kunchu, muonekano wako hausapoti muziki unaofanya, yani huna muonekano wa muziki. Unamwambia nini?
Sasa muonekano gani yani? Ni kwani muziki unataka mtu aina gani?
Lakini ndo shabiki amekwambia hivyo. Unamwambia nini?
Sasa mashabiki kila mtu anaongea jambo lake. Yaani kila mtu anaongea la kwake, mara si Kunchu la kitambi, si nini na nini, yaani vitu kibao, lakini unaachana navyo kwa sababu muziki hauchagui mtu, ni kipaji chako wewe. Kama una talent unafanya kazi.
Ukiachana na production, unavyoenda kushuti video, vitu viwili ambavyo unavizingatia sana kwenye mwili wako ni nini?
Nikifanyaje
Ukiachana na production, kwenye mwili wako wewe, vitu gani viwili ambavyo unazingatia kwenye mwili wako wewe?
kwenye mwili? Mavazi sana sana na muonekano mzuri. Sana sana huwa najipangilia kwenye kuvaa, na kifupi tu muonekano wangu ukae sawa, nipendeze basi.
Wanamuziki wengi muziki hauwalipi, badala yake wanadanga. Kwa ufupi unafafanuaje hili?
Kwa kweli hilo mimi siwezi kujibu sana, kwa sababu kudanga ni mtu mwenyewe, sio mpaka awe msanii. Kwa hiyo ukisema wasanii wengi wanadanga, sio kweli. Hilo mimi nakataa. Yaani sikubaliani nalo kabisa, kwa sababu ni vitu ambavyo watu wameshavizoea tu kwamba mtu akiwa msanii lazima adange, sio? Yaani hata ukifanikiwa pia mtu anaamini amefanikiwa kwa ajili ya kudanga. Kumbe hapana, tuna kazi zetu, tuna vitu vyetu tunafanya nje ya mziki, hata mziki pia unatulipa. Kitu ambacho hawajui watu, mziki saizi ni biashara, ni kazi. Umeona? Kwa hiyo ukisema mtu anadanga ndo ametoboa kwenye mziki, sio kweli. Sio kweli kabisa, hilo mimi nalikataa.
Nikupe hongera kwa sababu ni mtu ambaye unapambania kipaji, unapambania mziki wako na unapambania ndoto zako. Maisha sasa hivi yamebadilika. Mziki wako hasa unategemea uzie wapi?
Mziki wangu mimi sana sana mtandaoni. Mtandaoni ndo hata saizi ukiangalia mziki wangu mimi sana sana nafanya mtandaoni.
Hivyo.
Ukitaka kufanya collab na mtu, vitu gani akiwa hana au sifa gani akiwa hana uweze kufanya naye collab?
Yaani kwanza kabisa, yaani msanii ili nifanye naye collab, awe msanii, yaani awe mtu anayejituma kwenye kazi. Arekodi nyimbo, aifanyie promo, aitangaze. Naweza kufanya naye kazi hata bure. Lakini sasa unafanya collab na msanii, anaenda kuweka nyimbo ndani, anaweka ghetto. Mimi siwezi kufanya kazi na msanii wa hivyo. Yaani msanii hivyo mimi naweza kufanya naye kazi hata bure. Anayefanya nafanya naye kazi, anaifanyia promo, anaihangaikia kazi iende. Nipo tayari kufanya naye kazi msanii wa hivyo.
Kwenye tasnia nzima ya muziki wanawake hampendani. Kwa upande wako hilo wewe unakabiliana nalo vipi?
Hatupendani? Sijui, lakini pia hata mimi sinaga marafiki wa kike. Inawezekana, lakini sio kwamba siwapendi wanawake, nawapenda sana, lakini sina marafiki wa kike kwa sababu sijui kwanza kwa sababu kwa nini sina marafiki wa kike, lakini sina marafiki wa kike. Wengi wa kiume. Lakini sio kwamba ndo niaminishe kwamba hatupendani, hilo mimi sina, sijui. Mimi napendana na wanawake, nawapenda pia wanawake, lakini sio marafiki zangu.
Producer akifanyia vitu gani uweze ukarekodi tena nyimbo kwake?
Akinitongoza. Akinitongoza mimi sifanyi naye kazi. Hivyo tu basi. Mimi nataka producer aniheshimu, aheshimu kile ninachofanya. Tushirikiane kwanza, cha kwanza tukionyesha ushirikiano. Lakini akishanitongoza tu, yani mimi producer ukinitongoza tu basi. Yani hata kama ndo nipo hapo studio kwako ndo nimeanza na kufanya na kazi na hata hela yako sijakulipa ndo unaacha. Yani ndo basi. Ndo nipo hivyo.
Wasanii wengi sasa hivi wamekuwa na program za kuachia EP. Kwa upande wako una mpango wa kuachia EP au una mpango gani juu ya EP?
Naachia na mpango wa kuachia EP pia kwa sababu mpaka sasa hizi nyimbo ninazo nyingi tu za kutosha. Kwa hiyo nadhani ni kujipanga tu. Muda wote nitajipanga, nitaachia.
Kwa nini moyo?
Nimetendwa kweli. Mimi nimetendwa kweli. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo nimeimba uhalisia kabisa. Kabisa, yani ni kabisa kabisa yani.
Umetendwa kwa maana umeumizwa na mwanaume ambaye ulikuwa unampenda.
Ndiyo nimeachwa.
Kwa hiyo nyimbo umemwimbia mtu aliyokuacha au umewaimbia mashabiki?
Mimi niseme tu nimeimbia mashabiki, lakini story ni ya kwangu mimi. Yaani story ni yangu inanihusu, lakini nyimbo nimewaimbia mashabiki ili na wao wajifunze, wajue kwamba kwenye mapenzi au kwenye mahusiano kuna vitu kama hivi ambavyo vimenitokea mimi.
Nikiangalia nyimbo ya mwisho ambayo umeachia ni miezi 6. Nikiangalia hapa kwenye dari yangu ni miezi 6. Kitu gani ambacho kilikufanya ukae kimya kwa muda mrefu kiasi hicho?
Nadhani tu, yani sio nisemaje, ni hali ya uchumi. Mimi najisimamia mwenyewe kwenye kila kitu. Kwenye, yani niseme kila kitu nasimamia mwenyewe. Kwa hiyo nadhani watu watakuwa wanaelewa namna gani muziki unakuwa mgumu, ambapo msanii anakuwa anajisimamia mwenyewe kwenye kila kitu. Kwa hiyo naweza tu nikasema ni hali ya uchumi, kwa sababu muziki unataka hela. Yaani muziki unataka hela sana.
Miezi 6 ni miezi mingi sana. Huwa hicho kipindi chote ambacho unakuwa kimya, huwa unafanya nini ili mashabiki wasikusahau au unaporudi tena wasije kuona mtu mgeni?
Huwa napambana hivyo hivyo bana, siwezi kuacha kimya. Nafanya challenge, nafanya show, naendelea kuposti show zangu, naposti vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawawezi kunisahau.
Mstari gani ambao kipindi unaandika ulikuwa na feeling kali sana kwenye wimbo wako wa moyo ambao umewachia siku ya leo?
Mstari ambao uliniumiza sana.
Niambie kidogo kidogo tupitishe.
Na taimba verse ya kwanza ambayo nadhani ndio kitu ambacho yani ni uhalisia 100%. Siwezi ishi bila wewe, siwezi kula bila wewe, si maneno mageni hayo, mimi nishazoea. Ona leo niko mwenyewe, napigwa majungu na mawe, hata simu zako sioni, umeshapotea.
Hapo hapo. Kitu gani ambacho kilifanya mume wako, I mean mpenzi wako ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano akaona mimi na wewe basi. Yaani ulifeli wapi?
Yani hata sijui nisemaje.
Ameniacha tu, hata yani niseme tumeachana. Sasa ameniacha, tumeachana, tumekubaliana kuachana, lakini kwa upande wangu sikuwa tayari kuachana naye, lakini kulingana na sababu ambazo zimekuwa nje ya uwezo wangu mimi na uwezo wake pia ndo akaamua kwenda, na mimi sikuwa na sababu ya kuendelea kumganda au kumbembeleza. Basi
Kwenye mziki wako alikuwa ni mtu ambaye anakusupport, anakuunga mkono labda?
yani sio nisemaje, alikuwa ni mtu wangu ambaye yani hata kwenye upande wa kazi sikuwahi kuachia kazi bila, yani haikuwahi kuachiliwa kazi mtandaoni bila kukosa kupita kwake. Lazima aisikilize kwanza yeye, aisikilize, atoe maoni, hata kama akisema kuna kitu ambacho hakiko sawa anairudisha tena studio kwa ajili yake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananisupport sana.
Nyimbo zako nyingi ambazo unaimba huwa zinawalenga moja kwa moja wanaume. Kwa nini huwa kama yani unawaimbia wanaume kwa namna moja au nyingine? Kwa nini hivyo?
Hapana, kwa sababu saizi mziki mwingi ndo unataka hivyo. Kwa upande wa idea zangu na nawaimbia watu ambao ni kwa 90% ni maisha ambayo watu wanayaishi. Sio kwamba ni nawaimbia wanaume, hapana, ni vitu ambavyo vipo saizi kwenye mziki, lazima uimbe hivyo.
Kwenye nyimbo zako zote ambazo umeziimba, nimeona collab umefanya moja tu, nadhani na Smile. Kitu gani labda ambacho kinakuepusha kufanya collab labda za mara kwa mara?
Bado sijaona msanii wa kuimba naye. Ni hivyo tu.
Au hawakufuati au vipi?
Wananifuata lakini wanashindwa masharti yangu. Ndio maana hivyo, kwa sababu mimi siwezi kuimba tu na msanii yote, hata kama ni kweli mimi labda sijawa msanii mkubwa kihivyo, lakini siwezi kuimba tu na kila mtu, kila msanii anayekuja nataka kuimba na wewe, nataka hivi, sifanyi hivyo. Kwa hiyo lazima awe na vigezo ambavyo mimi navitaka, akiweza tunaenda, asipoweza basi.
Umeniambia mziki wako unajisimamia mwenyewe. Nataka kufahamu, hautaki kusimamiwa au hujapata mtu wa kukusimamia akakufiti vizuri?
Bado sijapata mtu anayefit. Yaani mtu atakayekuja na mkataba wa kueleweka, mkataba wenye akili, maana mikataba mingi saizi haina akili. Kwa hiyo sijapata bado mikataba ya hivyo. Ila nahitaji mtu wa kunisimamia kama akipatikana, ambaye anajitambua, anajua nini maana ya biashara ya muziki, tunafanya kazi.
Kwa sasa hivi Zuchu ndo mtu pekee ambaye anapambana kwenye muziki na ndio kioo cha muziki kwa upande wa wanawake. Kwa upande wako unazungumza vipi hilo?
Yaani nimzungumzie Zuchu.
Sio kumzungumzia, yani ndo wanadai kwamba ndo kioo kwa upande wa wanawake kwa sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava.
Kwa upande wangu mimi, sijui nizungumzaje kwenye hilo, lakini wasanii wa kike wapo wengi, sio Zuchu peke yake. Yupo Nandy, wapo wasanii kibao, nashindwa hata kuwataja, lakini sijui wewe kwa nini umemchagua Zuchu.
Wanadai kwamba ndo mwenye numbers nyingi hata kwenye mitandao.
Inawezekana ndio. Inawezekana ikawa hivyo, lakini kwa upande wangu mimi sio Zuchu.
Nani?
Hapana, siwezi kumtaja. Siwezi kumtaja.
Mtaje kama mtu unamkubali unamtaja, kuna ubaya gani?
Mimi namkubali tu, namkubali tu, hapo siku nitamtaja, lakini siwezi kumtaja hapa.
Okay. Mziki sasa hivi umekuwa biashara na wengi wanadai kwamba soko la ndani ya Tanzania haliuzi kama nje. Kwa hiyo wengi wanapambania kuuza nje. Kwa upande wako kwenye hii unalichukuliaje kibiashara?
Kibiashara mimi naamini tu mziki sehemu yoyote pale. Hata hapa Tanzania pia unaweza ukauza vizuri tu. Ni vile tu biashara yako umeiweka kwenye misingi gani. Unajua ukisema kitu ni biashara, lazima uwe mbunifu. Umeona? Kwenye biashara ili utoboe lazima uwe mbunifu. Kwa hiyo ukishasema Tanzania mziki hautoboi, hebu jiangalie kwanza na wewe unaleta mziki gani kwa Watanzania? Unawapa kitu gani? Umeona? Kwa hiyo kwa upande wangu naona tu biashara ni popote, ila ni mazingira yako ya kazi. Wewe kama mfanyabiashara unafanyaje? Ni hivyo tu.
Okay. I mean, umesema mtu akiwa na mkataba unaoeleweka yupo, I mean, akileta maandishi yanayoeleweka utakubali kuwa chini yake na I mean, mfanye biashara ya muziki kwa pamoja. Aje na hela au aje na nini hasa? Au na mipango tu?
Mipango tu, pesa baadaye. Japokuwa mimi nataka mtu ambaye, yani kwa sababu mpaka saa hizi mimi mpaka hapa najipambania mwenyewe na napambana tayari najua game lilivyo. Kwa hiyo mtu anavyokuja awe na vitu ambavyo mimi sina vya kunishawishi.
Ili niwe chini yake tufanye kazi, kwa sababu tayari mtu akishakuja na mkataba ina maana unakuwa chini yake, anakumiliki. Umeona? Kwa hiyo ili mimi mtu niwe chini yake, ili animiliki, tufanye kazi, niwe mfanyakazi wake, anilipe, lazima aje na vitu na mipango inayoeleweka.
Lebo gani kubwa hapa Bongo ikikuhitaji utaenda bila kujiuliza mara mbili?
Hapana, siwezi kusema ni lebo fulani ambayo naweza nikafanya nayo kazi. Mimi nitafanya kazi na lebo yoyote ambayo itanitaka mimi kufanya kazi na nikiridhika nayo, nitafanya nayo kazi.
Wanawake, I mean wanamuziki wengi wanadai kwamba wakishaingia kwenye lebo baada ya siku kadhaa, I mean baada ya muda kadhaa wanadai kwamba wananyonywa. Kwenye hilo umejipangaje kama itatokea uingie kwenye lebo fulani?
Sasa si ndio hiyo mikataba sasa. Ndio hiyo mikataba, ina maana watu, yani sijui nisemaje, kipindi ambacho unakuta msanii anajitafuta, anakuwa anakutana na watu wengi tofauti tofauti wanaotaka labda kufanya kazi na yeye, umeona? Ndio pale sasa kuna watu ambao unakuta wanakuwa hawana nia nzuri. Mtu anakuja na mkataba mgumu, anajua huyu mtu labda ana njaa, labda anahitaji sana pesa, au anahitaji sana kutoka, anahitaji umaarufu. Kwa hiyo anampa mkataba ambao unamkandamiza. Na msanii kwa muda ule si anakuwa tayari anahitaji vitu, anakuwa hajiwezi. Unakuta anakubali kusaini ule mkataba hata kama unamuumiza kwa sababu tu ya kujikizi vitu vidogo vidogo. Umeona? Kwa upande wangu mimi hilo sipo tayari kabisa. Yaani mimi mkataba uje uwe una akili, yaani mkataba uwe unajitambua. Naweza kusaini, lakini siwezi kusaini mkataba hivi hivi tu.
Moyo, video lini?
Video soon tu. Nadhani baada ya wiki moja itakuwa tayari.
Umetuambia pia kuna mipango ya EP. EP lini pia?
EP nadhani hiyo ni mwakani. Hiyo mipango ya EP itaanza kuanzia mwezi wa kwanza ndio itaanza kupanga, lakini video nadhani itatoka mwezi wa 12 huu itakuwa tayari.
Hivi kwenye kuvaa, I mean kwenye kuvaa, kwenye muonekano wa kisanii hapo nazungumzia. Huwa unaamini kununua nguo nzuri au huwa unaamini kununua bei, I mean nguo za gharama kubwa?
Sasa nguo nzuri lazima itakuwa ina gharama.
Zingine nzuri lakini sio bei kubwa.
Hakuna bana. Yaani kitu kizuri lazima kiwe kina gharama. Huwezi kununua kitu, yani kitu hakiwezi kuwa cha gharama kama sio kizuri. Umeona? Hata kama kiwe kina muonekano mbaya, lazima kitakuwa kina uzuri wake wa tofauti. Na ndio maana kimeuzwa gharama. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu bado nasema tu kwenye gharama. Kitu cha gharama ndio kitu kizuri.
Hivi wasanii wengi waga wanatokea kwenye hip hop. Kwa upande wako ulianza tu kuimba au ulitokea kwenye hip hop?
Hip hop labda nilivyokuwa shule ndio nilikuwa nafanya huo mziki nilivyokuwa kwenye makundi ya shule, lakini niligundua sio vitu vyangu, siviwezi.
Mwakuswi. Okay. Yupo hapa Nandy, yupo hapa Zuchu. Sasa hivi wanataka mfanye collab kwa muda mmoja, yani I mean offer ya mtu mmoja. Utaenda kwa nani?
Yaani ndio wamewaweka pale wawili, nimchague mmoja. Mungu wangu. Hapo tamchagua Zuchu.
Wasanii wanataka, I mean wasanii wanaweka vipaumbele kiki kuliko sanaa yao ya muziki. Kwa upande wako huwa unalionaje hili?
Kiki. Kiki kwa msanii kawaida, cha kwanza hilo utakiwa utambue. Yaani kwa mziki wetu wa Tanzania kiki ni kawaida sana. Kwa hiyo hata mimi ikinibidi kufanya kiki nafanya. Ndio.
Yaani kiki yake ni kuonesha kitovu nje. Kiupande wa maadili na labda unavyomuona, huwa unamchukulia ni mwanamke ambaye anafanya sahihi au yuko wrong?
Yupo sahihi. Na nampenda sana, yupo sahihi kwa sababu yani jinsi yeye mwenyewe alivyo inaruhusu tu, anapendeza.
Kuna I mean kuna wadau wengi wanasupport vipaji. Wanajitoa, wanasupport, wanafanya nini, lakini asilimia kubwa wanasupport.